Sisi kama watu wa Shumba Mjini, mnamo miaka mingi iliyopita, baada ya kuona ujenzi holela ukiendelea, tulikaa kwa pamoja tukatafakari, tukataka ile fikra tuibadilishe, tuondoke kutoka katika mji wa kale na tuweze kuingia katika mji wa kisasa, yani Old Town na New Township. Baada ya kupata hilo wazo, tuliitana katika shehia, wahusika wenye maeneo, tukakubaliana kwa pamoja kwamba tuliplani ili tuweze kuondoka na ule ujenzi wa holela, ujenzi ambao hasara zake ni nyingi kuliko faida zake. Kati ya hasara zinazopatikana, hata wataalamu wetu wanapotaka kuleta huduma kwa jamii, kwa kweli inakuwa changamoto, kwa sababu mtu wa maji anapitisha pipe mpaka yeye mwenyewe haelewi enda wapi. Mtu wa umeme akipewa kazi ya kuleta umeme pia anapitisha nyaya mpaka haelewi apite wapi. Kwa barabara ni hali kadhalika, na pendapo kutatokea majanga ya moto, basi itakuwa watu watazima moto kwa macho na maneno, ungepita huku, kule ingekuwa bora, lakini magari na zile huduma zinakosekana kufika pale kwa wakati. Basi tukawafuata wenzetu wataalamu wa ardhi kwa kuwapelekea fikra zetu ili nao tuweze kupata baraka zao. Baada ya kuwafuata wakatukubalia, wakatupa mashirikiano mazuri. Tukatoka kwao tukaenda kwa ofisi ya mkuu wa wilaya tukapata mashirikiano mazuri, na wataalamu wengine tukaanza kuwafuata. ZECO tuliwafuata, watu wa barabara tukawafuata, watu wa maji tukawafuata, wote wakatupa mashirikiano. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu wa Shumba kwa heshima kwamba ili jambo tusilichukulie kama mzaha. Ni jambo ambalo tutakuwa tumeanzisha jambo la kihistoria. Baadhi yetu wengine hapa ni wageni, lakini wamefanya kazi nzuri sana kama watu wa ardhi hapa. Tunao kila wakati na kutupa mashirikiano mazuri. Tuwafanyieni watoto wetu, tuweke picha ipi tumeondoka katika mgongo wa ardhi na nini tumekifanya ambacho vizazi vitakavyokuja wanaweza wakatukumbuka kwa kujua kile tulichokiacha kwa kizuri chake. Kwa hivyo nawaomba tena kwa mara nyingine, sisi ni wananchi na ile ni serikali. Unapotaka jambo lako liwe zuri, lazima ushirikiane na wataalamu, na hawa walioko hapa ndio wataalamu ambao tukishirikiana nao vizuri pamoja na serikali kupitia mkuu wa wilaya, kila mmoja atapenda. Mwisho wa siku haitakuwa ni mkuu wa wilaya tena aliyefanya wala ni Hamadi Ali aliyefanya. Kila mtu atasema wale ilikuwa ni mimi, mawazo yangu mimi, lakini itakuwa lile jambo limefanyika kuwa zuri.
Wazo alilileta, wazo tukalipokea, na kwa kweli tulishukuru sana wazo kama hili kuzaliwa na wananchi wenyewe. Hili ni wazo zuri, zuri ambalo walilileta na tukalipokea. Tulikaa kama wizara na kamisheni ya ardhi tukafanya mpango. Wao walikuja na mpango ambao walishauandaa, tukaupokea ule mpango na sisi tukaufanyia kazi kwa kuanzia ule wao au wenu nyie niseme, tukaufanyia kazi kuuboresha, na badala yake baada ya kuuita mpango wa watu wa Shumba, sisi tukauita ni mpango wa serikali, lakini wa watu wa Shumba. Tunapoandaa mpango kunakuwa na faida nyingi sana. Maana yake kama tukiwachia maeneo yenu nyie mnajua kukatiana tu vipande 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 mkashona nyumba kama ambao mji ambao upo pale sasa hivi. Niwape muktasari kwamba kuna mambo mengi ambayo tumeyazingatia katika kuandaa mpango huu, na zaidi niseme kwa faida ya watu wa Shumba. Katika eneo hili kuna eneo la uwanja wa mpira hivi mnavyopaona hapa, kuna eneo la skuli, hata kama skuli iko kule, lakini na hapa eneo la skuli lipo katika mpango huu. Kuna eneo la kuweka vyoo tu vya jamii. Kuna ambao wana nyumba zao na vyoo watakaokaa hapa, lakini kuna wageni ambao wataingia na kutoka, watakiwa wawe na vyoo ambao vitakuwa ni vyoo vya matumizi ya jamii. Katika eneo hili kutakuwa na eneo la bustani, watu wamechoka, wanakaa tu katika maeneo kama haya wanapumzika, aidha wenyeji au wageni. Lakini pia kuna kituo kidogo cha polisi, wametengewa eneo kwa usalama zaidi. Kuna mambo mengi yanayotokea yanahitaji kufikishwa kwenye vyombo vya usalama. Lakini pia kuna eneo la uwekezaji. Eneo la uwekezaji bahati nzuri ni kama ambalo tumeliona lile, tunasema kuna kiwanda cha minofu. Ile ni sehemu ya eneo la uwekezaji. Nadhani pale kiwanda kikisimama pale, watu watakao kuwepo hapa ni miongoni mwa watu wa awali watakaofaidika.
Hakuna jambo baya na nuksi kama kufanya jambolo alafu lile jambo likakushinda ukaliacha.
Kija ukilitaka tena latia msoyoyo na uzito wa kulieleza tena. Sasa hili jambo mshalidhamiria, mshalianzisha, lishapata njia. Nadhani ni washawishi sana na mie tukubaliane na hili jambo vyovyote mtakavyokubaliana, lakini aidha kama mutasimamia wenyewe viwanja au mkisema visimamie serikali, lakini huu mji kutengenezwa, huu mpango wa mji ni jambo la msingi. Utakapopangwa huu mji, kuna fursa ambazo zinakuja baada ya kupangwa huu mji. Maana pengine pusingepangwa huu mji, fursa kama zile zingechelewa kufika. Tumeambiwa katika huu mpango muna vyoo, muna bustani, muna skuli, muna mambo mengine. Kwa hiyo maana yake yule kilichopangwa kile kitu katika taasisi yake, maana yake ndio ahimizwa aje afanye vyoo kwa mfano vya jamii, maana yake vyoo vya jamii, maana yake ndio mwanaambia halmashauri jiandae, panga bajeti ya kuja kujenga vyoo vya jamii hapa Shumba. Bustani, hatuna bustani hapa, lakini maana yake ikitengenezwa mazingira mazuri, maana yake mimi sasa nitafanya utaratibu wowote mje nijenge bustani.
Mi niendelee kusema kwanza niwashukuru sana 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 Wizara ya Ardhi kwa kuendelea kutusimamia kuona kwamba tunabakia kuwa salama na matumizi ya ardhi yanapangwa kama vile yanavyotakikana. Lakini kwa upekee kabisa napenda niwashukuru wananchi wenzangu wa Shumba mjini kwa hili wazo mulilokuja nalo. Siku zote nakuwa nasema mie, wilaya Micheweni tusonge mbele kwa maendeleo. Haya ndiyo maendeleo. Kwa vile wenyenu tayari mshakuwa tayari kukubaliana na mabadiliko ambayo yako katika maeneo mengine, na sisi alhamdulillah. Lakini yote haya yamejitokeza baada ya kuona changamoto ambazo zinatukabili baadhi ya maeneo. Inapotokezea emergency ya moto, tunataka tuzime moto, tunazima kwa kutumia maneno. Na mifano ipo. Nyumba inakaribia kumaliza yote, gari la maji limefika lazima moto, linashindwa pa kupita. Hii ni kutokana na ujenzi holela unaofanyika kwenye maeneo. Lakini alhamdulillah, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie nia yetu iwe ni moja, lengo letu liweze kufikiwa na tuweze kupata Shumba mpya, Shumba ya maendeleo, Shumba ya mafanikio. Na imani kubwa sana wanashumba, kwa mashirikiano yenu ya pamoja, mnalolisema hili liwe, basi hili kwa uwezo wa Rahmani linafanikiwa. Mimi niwaambie tu, endeleeni kushirikiana, endeleeni kushikamana. Na sisi kama serikali huku kupitia idara zote ambazo zipo, tutakaa kwa pamoja kuweza kulijadili hili na mwisho wa siku tutakuja na mrejesho.